Wa Pwani ya Thinkers TV kila siku za Jumatano. Tunakupa wewe elimu kupitia kipengele chetu cha utangani, na tunaweka utangani wale wote ambao wenye mambo yao meusi meusi
Mambo magumu.
Mambo magumu na meusi. Na kikubwa zaidi ni kukupa elimu, kuhabarishana na kukumbushana namna gani ya kuweza kuishi kwenye jamii yetu ambayo inatuzunguka, na ni kwa wote tu, kwa wanaume na wanawake, kikeni na kiumeni.
Na wanawake.
Kwa hiyo siku ikiwa elimu ya kikeni fresh, ikiwa elimu ya kiumeni basi
Kuna nyoti
unasikiliza alafu unaifanyia kazi. Kikubwa leo kwenye Utangani, Malkia wa Huba, nataka tuzungumzie hasa kwa baadhi ya wakina mama, maana sisi wenyewe wakina mama ndo tunaonekana tuna tabia zile ngumu ngumu, nyeusi nyeusi ambazo hazipendezi kiukweli,
nzito nzito ambazo hata ukitaka kuzibeba hazibebeki.
hazibebeki, hasa kwenye misiba. Tunaenda kwenye misiba, tunajumuika na wenzetu, tunaenda kuwapa pole wafiwa na kuwafariji, lakini kuna wale baadhi ya watu wakifika kwenye misiba basi wanaanza kucheka wenzao, kwamba mwangalieni yule shoga yenu kavaa vitu gani, mwangalieni kile kiatu alichokivaa, mwangalieni kile kijora alichokivaa. Yaani kuna ile tabia ya kusengenyana sana kwenye misiba kiukweli. Sijui, yani sijaelewa mimi huwa ni nini ambayo kinatufanya sisi tunaenda kusengenyana kwenye misiba badala ya kuwafariji wale wafiwa.
Sasa afadhali tu saa nyingine hivyo unavyosema kusengenyana sisi wenyewe kwa wenyewe. Kuna mwingine mtu amsengenya yule alofiwa, mwenzie kafiwa na mwanae labda au kafiwa na mumewe, lakini aweza kumkalia hapo nje akamsema, mbona ali, mbona machozi yenyewe hata hayaonyeshi kama alia, au mbona kaona raha, mbona mimi simuelewi yule hivi hivi.
Ndio mbona kaona raha.
Jamani, hivi ni
Mtu anaona raha kweli anapofiwa.
kwa sisi wasengenyaji huwa hatulioni hilo, kwa sababu unajua kwenye msiba kila mtu ana uliaji wake. Blandina, kuna mtu mwingine kafiwa na mumewe, kulia hawezi, labda ni mbovu au ni mbovu, kaambiwa na daktari pengine hatakiwi kulia sana, kutoa sauti, asononekana ni kwa nani.
Asononeka ndani kwa ndani.
Lakini akimpata Blandina au Malkia wa Huba kaingia akuona umefiwa na mumeo, alafu ajifanya wagumia ndani kwa ndani,
Aha. Namuola kwenye uso wake alia au ali.
lazima uambiwe umemuua.
Na akiambiwa kama analia basi anauliza vizuri. Yule mbona alia vile?
Jamani, sononeko ikamuua ni au kaona raha, waweza ukatengenezewa story ikatoka zinga la gazeti la.
Mbona ana hata sononeko sononeko? Halo.
Si vizuri mtu kwenda msibani kukuta watu wana masononeko, wana masikitiko. Usimuelekeze mtu aliyeje. Kila mtu ana uliaji wake. Usimuelekeze mtu avaaje msibani. Kuna mwingine umeona, sasa kuna kavaa kijora kipi alafu kafiwa. Mimi naona ni vitu ambavyo havihusiani. Hebu tupunguze. Sisi tunakwenda kwenye misiba, tukienda kwenye misiba twendeni na yale yetu yaliyotupeleka. Tusiende na habari za watu ambazo hazihusiani. Kila mtu kwenye kufiwa na itikadi zake wajua. Kuna watu wengine wala mtu hana neno, akishafiwa jua huyu ni mtu, manake kifo ni ibada. Huyu kashakufa, zake zimefika, watu waangalia mambo yao mengine. Lakini sasa mbona wamelia kidogo? Mbona alafu wamelia tu maiti alipotoka wala hawakujali, wamenyamaza. Hivi wewe enda kwenye misiba ya watu alafu kufika wapangia watu ambao wamefiwa tena na nyumba yao, mtu aliye mpaka garigari inahusu.
Walie mtu alie mpaka garegare ndio mtu aona kwamba ana huzuni, yani mtu akilia
Mtu aanze kulia na kuhani, na wakati kidini waambua mtu kulia na kuhani si vizuri, wampeleka marehemu sehemu mbaya, wataka mtu alie garegare ahani ndio uone kama kapata maumivu, si vizuri.
basi haitakiwi, sio
Tunakwenda na mambo mengi sana kwenye misiba ambayo wala hayatuhusu na hatutakiwi. Si vizuri, si vizuri, hasa sisi wadada. Maana nikisema wanawake pia tukosea, wamama zetu wana stara, sisi wasichana na wadada ndio tuna makubwa. Yule jamani, hebu muone, umeiona ile miwani kama samaki katoka baharini. Mtu mwenyewe kavaa miwani yake kusudi akilia akitoka machozi asionekane. Basi naam, umemwona mbona kavaa majisoksi kama sasa jamani, uko donge mno tu kavaa majisoksi kama kajamoshi.
Kwani tatizo nini?
We ya kuhusu nini? Ya kuhusu nini?
Fuata yako ya kwenda kuomboleza.
Pata yako yalokwenda kuomboleza msiba na kutoa pole, sio kwenda kudiskasi watu ambao hawakuhusu. Alafu mtu mwingine wala mtu hamjui, kamuona tu pale pale msibani. Sasa yule mbona kavaa mokasini kama enda kwenye kuoa? Wewe ya kuhusu nini?
Kwani mokasini inahusiana nini na msiba?
Na uhusiana nini na msiba? Au kanda mbili za uhusiana nini na msiba? Au kijora cha mtu cha uhusiana nini na msiba?
Hakihusiani. Halo. Na hao wanaosengenya watu ni wale ambao hata sinia la sadaka likipita shilingi 100 pia hawezi kutoa. Shilingi 10 hana.
Na siku zote Blandina, wasemaji wakubwa Ukimwona mtu msemaji mkubwa ni wale kina Mwantumu Maganga. Shilingi 100 ya kutoa kwenye mchango hana, shilingi 100 kutoa kwenye sinia hana.
Sinia la pita sadaka.
We katika maisha yako ukimwona mtu anapenda kusengenya sengenya, kuzuriwa zuriwa na vitu ambavyo havimuhusu, ujue ni Mwantumu Maganga. Shilingi 100 hana, hela ya mchango pia kwenye kitabu hana.
Hana.
Na watu wasiochanga wengi ndio wasemaji wakubwa na ndio wakosoaji wakubwa, watu wasiokuwa na hela wanaozuri kutoa kasoro tu ndio kazi walioiona.
Kazi kutoa kasoro. Huo ubwabwa kwenye msiba, dada mpishi sijui nani. Ubwabwa anakuambia wanatanato kama mashindea.
Mbona wale wametupikia wali na maharage hivi? Wewe wataka sisi tumefiwa na baba yetu au tumefiwa na kaka yetu tukakupikia pilau inahusu? Kwa nini tusipike wali na maharage? Wewe wataka upikiwe pilau, huo wali wa maharage huo wali wa maharage unaubeza wewe mwenyewe kwa kula.
Hapo umekuja na mchele.
Kuna watu wali na maharage ula mpaka kwenye Idi.
Kwanza ndio wewe ulikuja na mchele ukasema jamani hapa pikeni nani hapa.
Au wewe unakuja na mchango, jamani nimetoa natoa mchango huu, mtanunua mchele kilo 50 mpaka ukejeli wali na maharage uliopikwa msibani, wewe wakuhusu.
Pikeni mambo ya nani hapa.
Kwa hiyo sisi haya tu ndio wanotupeleka kukosoa misiba ya watu, kukosoa watu wa misibani, kukosoa waliofiwa, ndio kazi ilotupeleka.
Hapo sasa.
Na umbea mwingi, yule mbona kavaa dera la kupauka? Si umnunulie kama dera waliona limepauka.
Huyo shoga yako mwangalie, mwangalie ile miguu imempasuka.
Mbona miguu imepasuka? Ina maana haoni kukukuzu. Huyo anasema hivyo sasa, mtizame makucha kafu kwa makaburi.
Yaani kucha zimefanya kuweka weusi huko kwa nongo.
Na yeye anasema hivyo, ana nongo, miguu inopasuka si ni miguu, mikono pia imempasuka. Hivi ushawahi kuona mtu mikono imempasuka?
Migumu.
Mikono imempasuka migumu, akikushika kama stili waya. Punguzeni midomo, hela hamna na midomo ni kazi. Michango hamtoi na midomo ni kazi, kukosoa tu ndio kazi mlioiona.
Kwenye misiba ya watu.
Mkipigwa kipenga, ukipekesheniwa hata 500 kwenye pochi una. Maneno tu mengi, maneno tu mengi.
Kazi yao kusema shoga yangu umemwona, kazi yake ni huyu, akifiwa tu huyu msiba wa tatu ana kazi ya kubagua. Yaani atapeleka nyumba ile pale, labda watu wale atabagua watu walokuja kwenye msiba kuomboleza, kwa atawapa chakula wale, wengine hawapewi. Ndio kazi yake. Jamani.
Sasa wewe umekwenda zika, umekwenda kula. Watu wakienda msibani waenda kuzika, waenda kula, kwenu huli. Wataka wewe ukale chakula cha msibani kwenu huli.
Na kumsema mfiwa inahusu.
Nyinyi mimi ninavyojua mtu kutoka kwenu uenda kwenda mazishi kuzika wala kabisa. Ukifika mazishini wewe kazi yako ni kwenda kuomboleza tu, ni sadaka tu.
Ile ni kidogo tu kama sadaka.
Sio kwamba lazima ule kama mahama.
Ule ushibe.
Maana kuna watu wengine wanataka wale kama mahama. Mbona ili sinia watu 8? Tuko watu 8 hata tosha.
Chakula kidogo.
Tuongezeni sinia jingine hata msibani amuoni haya.
Tena afanya kwa kusema wewe huyu atuke nyama njoo njoo njoo, amuita alowatengelezi.
Mimi ni rafiki yake mwana harusi, huyu mwana harusi alofiwa na babake.
Njoo. Hebu ongeza nyama hapa, nyama yenyewe moja.
Hebu ongeza nyama. Alafu hapa hatujapata maji, si ukanywa maji kwenye bomba. Wataka maji fresh kwako unayo hayanywa.
Mna tabu.
Mna tabu, alafu shilingi 100 hamna.
Mna tabu jamani wakina mama. Tabia zote mbaya tunazo sisi. Kwenye misiba kusengenya, kwenye harusi kusengenya, kumsengenya bwana harusi au kumsengenya bi harusi, yani tuna tabu. Sijapata kuona.
Mtu gauni la bi harusi pia la mzuri. Wewe waweza kulinunua.
Yani
Wewe ulipoolewa ulivaa ile gauni.
Halo. Sisi wakina mama, wakina dada, tunaoenda kwenye misiba ya watu na kutoa kasoro. Jamani, hebu tuacheni hizo tabia na kusengenyana tuache. Umemwona mfiwa kafiwa mwenyewe na mama yake au shangazi yake, unampe pole, ondoka zako. Kwani kuna ulazima wa kufika sehemu za jirani kwenda kusengenya, kutoa kasoro? Wewe zinakuhusu nini? Ina maana kwa watu wote wewe hujai kufiwa au watu nao waseme kasoro zako? Si kitu kizuri kwa wanawake na hasa
Kashasengenya mchana Blandina. Kashasengenya mchana. Kashamwaga madera mchana kutwa, watu washamsikia. Usiku ambao ajifanya enda salimia wafiwa. Akifika fiwa usiku amepika vikokoto. Tunajua jamhuri yetu ya Tanga ni chai usiku. Watu wamezoea wale nao mbona Wakristo wazima wenye mambo ya Kiislamu.
Chai usiku vijibofulo, basi biashara imeisha.
Chai na vibofulo vya nini? Si wangepika tu hata wali pale na maharage, kwa sababu mchana watu walikula pilau, wangefanya tu wali na maharage afu watu wakala, mchezo ukaisha.
Wali.
Chai zilikuwa za nini Wakristo wazima? Wewe kuhusu nini? Mbona pangia watu mipango? Wewe ulipeleka mchele.
Hapo sasa.
Unataka watu mchana wale pilau, usiku wale wali wa maharage.
Siku wale wangefanya wali tu.
Wafanya kuwapangie.
Wangefanya wali fulani hivi mwepesi mwepesi na viji maharage maharage.
Wangefanya wali fulani hivi ukati wa karoti kidogo, wewe kwako waula.
Wekwa kwa ulo wale watu wa karoti na maharage. Kipatilizeni.
Ah, jamani jamani jamani. Wewe ukiona kwenye msiba wako watu hawaja kuzungumza, mshukuru Mungu.
Yaani watu wanapenda sana kutombokwa tombokwa. Kwa nini mnatombokwa tombokwa kwenye shughuli ambazo haziwahusu? Shughuli haikuhusu, kwa nini unatombokwa tombokwa?
Ni ule ni msiba tu jamani. Unajua msiba huwaga hauna plan eh?
Hauna plan. Sasa hivi hali ni ngumu. Msiba umekuja, mtu kafa, hujui hata kama atakufa au vipi.
Ghafla.
Watu siku hizi hawana hela za kuweka benki kama zamani. Watu hawana hela mpaka wachangishane. Wewe umekwenda kwa watu ulichokikuta hicho hicho. Huna haja ya kupanga.
Pambana nacho.
Kwa nini upange? Familia sio yako, haikuhusu. Wewe uko jirani wawapangia watu usiku wasile vikokoto, wewe hakuhusu nini?
Wafanya kununua na juisi.
Msiba hauliwi, wataka ule wewe ule kwenu. Maana kuna watu wengi na wote wasemaji wakubwa ni wale wanaovizia nyumba ina msiba afanye kwenda kukaa.
Na ndio na juisi.
Mwingine anajifanya apika sana. Saa zote yuko jikoni, kumbe ataka apunguze budget.
Kumbe ana lake jambo. Yeah. Ana ndoo namna hii ya wali maharage.
Akitoka na kindoo akipitisha nyuma ya mlango, nyuma ya geti huko kwa nyuma nyuma. Kijindo cha wali wanayo washakwenda kula. Alafu kwa kija nyuma ya pazia kejeli.
Wala hujaliwa kamwe ule msiba mwenzangu. Msiba hujaliwa ule.
Zile ndoo ulizokuwa ukizititika ukizipitisha na nyuma ilikuwa ni nini? Ni mawe yale.
Tuache tabia ya kukosoa kina mama, tuache sana tabia hiyo, si nzuri sana. Na leo tumeweka utangani nyie, baadhi yenu mnaenda kwenye misiba ya watu na kutoa kasoro. Fulani uko hivi, fiwa iko hivi, sijui iko hivi, chapale msiba ule ukuliwa, msiba ule uliliwa, nakwambia chakula kibaya, haihusiani.
Na wakosoaji wakubwa ni wale wanapenda kufunganya. Wanapenda kufunganya kande.
Kande kanabeba kandengwa. Watu hawajala vizuri wakashiba, umebeba wewe.
Hawapiga stop nyumbani, msipike nitakuja na chakula cha msibani.
Una haya.
Ndio wanapenda kukandia kandia.
Hamna haya. Nyuso zimewaparama, hamna aibu nyie wakina mama eh? Kwa kitu gani kwanza? Kitu gani?
Mimi nashanga. Wewe uliona wapi?
Asante sana kwa New Dolphin Hotel hapa kwa kutupa nafasi kubwa kabisa ya kuweza kuelimisha wewe ambaye unatizama saa hii kupitia Thinkers TV. Mimi naitwa Blandina Lukindo, yeye anaitwa Malkia wa Huba. Mpaka Jumatano nyingine.